Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jumla ya wanafunzi 600 wa shule ya msingi Mabibo iliyopo mtaa wa Mwongozo, kata ya Makuburi jijini Dar es Salaam wako katika hatari ya kuangukiwa na vigae vilivyoezekwa paa ya shule yao ambavyo vimechakaa na kusababisha vigae hivyo kudondoka na kunyeshewa mvua wakati wakiwa darasani kutokana na paa hilo kuwa na matundu. Mwenyekiti wa mtaa wa Mwongozo Bwana James Ngoitanile ameiambia Kurasa kwamba wamekwisha mwandikia barua mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo kuhusiana na tatizo hilo ambalo linahitaji kushughulikiwa kwa hati ya dharura ili kubadilisha paa na kuweza kuwezeka mabati, kwani vigae hivyo vinahatarisha usalama wa wanafunzi shuleni hapo.
Kwa sababu vinaweza vikaangukia ndani. Kigae kimoja kina zaidi ya uzito wa kilo 6. Sasa kikidondoka kimkuta mwanafunzi anasoma humu darasani, inaweza kusababisha maafa wakati wowote. Hatua ambayo tumeshachukua ilikuwa ni kulipeleka tatizo hili kwenye kamati ya maendeleo ya kata kwenye WDC. Tumeshalizungumza na WDC, ilishapeleka katika hati ya dharura, ilishalipeleka halmashauri.
Serikali imefanya mambo makubwa sana. Kwa mfano tumepata vitabu jana vya darasa la pili, tumepata vya darasa la kwanza pia mwezi wa ngapi, tumepata hizo milioni 100 ambazo zinajenga madarasa ya kule chini, lakini swala la paa tumeambiwa bado halikuwekwa kwenye bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo kama mkurugenzi kwa uwezo wake na vyanzo vyake vya fedha na kwa uharaka huu, kwa sababu paa linaharibika kila siku.
Tuendelee na Kurasa. Diwani wa kata ya Mabibo Bwana Kasim Lema ameiambia Kurasa kwamba wako mbioni kufanyia marekebisho barabara za kata hiyo ili kurahisisha usafirishaji. Mbali na miradi ya barabara, diwani huyo amesema wameweza kufanya ukarabati katika shule za msingi Mpakani na baadhi ya vyoo vya shule ya msingi Umoja na Jeshini, zote zilizopo katika kata hiyo, sambamba na kutoa kiasi cha shilingi milioni 186 za mkopo kwa vikundi vya kina mama na vijana katika kata hiyo.
Lakini vile vile tunazo pesa tumetenga shilingi milioni 70 kwa ajili ya ukarabati wa soko letu la Games ili liweze kufanana fanana kidogo na masoko mengine ambayo yana hadhi. Lakini vile vile tumetoa mikopo kwa kina mama na vijana 10% kwa fedha zilizotengwa kwa ajili ya mikopo kutoka na mfuko wa halmashauri. Zaidi ya shilingi milioni 186 tumetoa kwa akina mama na vijana katika kata ya Mabibo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kijitonyama Darajani wamelalamikia uwepo wa taka jirani na nyumba zao ambazo zimetelekezwa kando kando ya barabara ya Kajenge licha ya kuwa wamelipia pesa ya kuondoa taka hizo. Wakiongea na Kurasa kwa nyakati tofauti, wamesema taka hizo hazijaondolewa kwa wiki 3 sasa, lakini cha kushangaza leo asubuhi wametembelewa na mtu anayekusanya fedha za taka kwa mara nyingine kabla ya taka hizo kuondolewa, hali iliyoibua mzozo baina ya wakazi hao na mkusanya fedha za taka katika mtaa huo.
Wakatuambia tuje kuchukua hizi taka, basi tokea zilivyowekwa hizi taka zina mwezi ndani, ukikaa zinanuka, ukiwaambia wanakuja. Tumeshaenda serikali za mitaa, tushaambia, wamesema wataleta gari, wataleta gari, mpaka leo hawajaleta gari. Hata tuelewi serikali za mtaa wana issue gani ya kutusaidia sisi, kwa sababu makazi haya mpaka maji machafu yanatiririka, si unaona?
Leo asubuhi amekuja asubuhi hapa mapema tu anataka 5,000 ya uchafu. Mimi nimemwambia sasa hivi sijauza. Akaambia kama hujauza naenda kukushtaki polisi. Nikamwambia uchafu ule umerundikwa pale barabarani, mbona hamtoi? Akamwambia hiyo sio kazi yako, ni kazi yetu. Kwa hiyo ni kazi yenu, sasa uchafu ukae pale, sisi tunukiwe tu jamani, wakati sasa hivi kuna kipindupindu.
Wanabagua taka kwamba hizi taka hazihusiani, lakini ushuru bado wanachukua vile vile. Leo asubuhi alikuwa amekuja kudai tena pesa yake kwamba alipwe. Alafu tukimwambia swala la gari hajibu, kama hivi umevyoshuhudia tukio umevyoliona hapa, kakimbia mwenyewe, nadhani umeliona hili.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutizama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kukuletea Kurasa, mimi ni Lois Joseph Obongo. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.